Shule ya upili ya wavulana ya Maliki imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuandaa maandamano yaliyosababisha hasara kubwa usiku wa kuamkia leo. Daniel Mulongo na taarifa hiyo.
Kulingana na katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT maeneo ya Bungoma Kaskazini, Crispina Sifuna, wanafunzi hao wamekuwa wakielekeza matakwa yao kwa uongozi wa shule hiyo ambayo hayakushughulikiwa, jambo ambalo lilisababisha hasara shuleni humo katika harakati ya wanafunzi kutaka mwalimu mkuu Charles Abuko kuondolewa shuleni humo.
Asubuhi ya leo tumeamkia hapa Maliki Secondary School na tumeona vile wanafunzi wameharibu shule. Kuna maandishi wameandika kwa gate, wameandika kwa ukuta mbalimbali ya kwamba Abuko ambaye ni mwalimu mkuu must go. Na ili jambo kama hili lifanyike, inamaanisha ya kwamba hawa watoto wana malalamiko ambayo haikuchukuliwa kimaanani, kwa sababu hatuwezi kusema ya kwamba watoto wanaweza amuka tu siku moja na wafanye uharibifu kama jambo kama hili halijawahi kuonekana.
Aidha, Sifuna ameelekeza kidole cha lawama kwa msimamizi wa tume ya kuajiri walimu TSC eneo hilo Frederick Mkabane, akihoji kuwa amekuwa mfisadi, jambo ambalo limechangia uongozi mbaya shule mbalimbali.
Huyu mtu anaitwa Mkabana ambaye ni sub county director TSC Bungoma North hapa Mkuyuni, ni mtu ambaye anatembea tu kwa shule akisanya pesa. Yeye hana haja na masomo ya watoto. Hakuna mahali ambapo ameingia kwa shule yoyote akakaa chini na walimu, akakaa chini na wazazi, akasikia maoni ya watu. Yeye tu bora aingie kwa ofisi, principal ampee pesa, ameachana nayo. Kwa hivyo haya mambo ya Maliki yeye ako concerned kwa sababu aliambiwa ya kwamba kuna maneno itafanyika. Sio ya kwamba haya maneno yamefanyika, ofisi haijui, inajua vizuri. But it has not taken any step. Hata hii mambo ya kusema ya kwamba najua saa hii watasema wazazi walipe, ndio, lakini principal ambaye alifanya maharibifu ikafanyika, yeye hana shida.
Wazazi nao hawakusaza hisia zao, wakisema kuwa kumekuwa na mzozo wa chini kwa chini, jambo ambalo limekuwa chanzo cha maandamano hayo, huku wakizomewa hadharani na mmoja wa bodi ya shule hiyo tulipokuwa tunawahoji.
Hata huko nje tumeona makosa mengi sana, watoto wakipika kelele, walipika kelele sana, na hiyo kitu haitakiwi hivyo.
This is not official. This is not official. Hii si official. Hii si official.
Ikiwa walimu ndio wanaingia kwa watoto, wakiingia kwa mambo kama hayo, haiwezekani.
Mnangoja tu bomb chair lady akuje alafu tufanye vitu official. Hakuna mtu amekataa isifanyike, lakini itafanyika kama bomb chair lady ako hapa.
Hiyo ni mambo mbaya sana, hiyo ni tabia mbaya ambayo inafanya hivyo. Tangu tuanze tuchaonako hii maneno, na hii maneno kuingia hivi, hiyo ni makosa.
Mnaanza yaani watu wanaingia tu kwa shule bila ruhusa, wanaanza kufanya vitu.
Mimi ni chema nyumba kumi, niliona mbaya sana.
Hiyo ni mbaya,
Kama mimi security wa hapa, nimeona mbaya sana.
ni makosa. Mngefanyia nje, mnafanyia hapa bila ruhusa ya sisi.
Tunafanya hii ni shule yetu, hii ni shule yetu, lazima sisi tuchunguze.
Sisi ni bomb, sisi ni bomb, sisi ndio tunalinda shule hii.
Mnalinda lakini shule mmeharibu.
Wakati huu sijui tutaanzia wapi, watoto wataanzia wapi, na hii vitu ambayo imeharibika sasa ni serikali tu, ni juu ya serikali ndio itatusaidia ndio hii shule iendelee.
Juhudi zetu za kupata hisia za usimamizi wa elimu TSC na bodi ya shule hiyo uligonga mwamba, huku wanahabari wakirushiwa cheche za maneno.
Mimi nimesema yangu na imesikika.
Mukhulu lakini ewe mukhulu samaki lakini kalolekha khuba mmoja khori nokhuba mmoja khori mala obie fori mala obie fori
Mimi nimelinda hii shule kwa miaka 20 kama cha. Kabisa nani? Kona nyinyi ni wajinga.
ongesuia watoto ongesuia watoto.
Ni mtafaruku ambao umeweza kushuhudiwa usiku wa kuamkia leo, huku wanafunzi wa shule hii ya Maliki wakiandika kwenye nyuta za madarasa kuwa uongozi wa shule hii umeweza kufeli kwa nyadhifa zao. Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Daniel Mulongo.